Na anafanya vizuri, ni mtu wa kuheshimiwa kwa kweli. Ameweza kuilinda brand yetu ya muziki vizuri, ya bila skendo yote mbaya.
So far kuna ngoma yote ambayo umeshirikishwa katika album?
Huwezi kuamini, hamna ngoma yoyote ambayo nimeshirikiana. I love the girl, nampenda tu, yani sina ngoma yoyote, lakini natumai tutafanya.
Okay. Okay, tutegemea album kutoka kwako ndani ya mwaka huu.
Some like that.
Kuna kitu nataka nikwambie, nilipata bahati ya kupiga story na shemeji yangu hapa.
Kiingereza kinanyooka siku hizi.
Alituambia kwamba hamtoachana na aliniahidi kwamba mwaka huu bwana, mwezi wa uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa leo hii. Ndani ya mwaka huu eti kuna ndoa.
Leo
Alikwambia jambo hilo, mnafahamu labda?
ananiambia kila siku anatamani kunioa. Sasa mipango bado haijakaa vizuri, tutaoana tu panapo uhai, kwa sababu nampenda, ananipenda.
ROMMY, leo nataka kuambia waandishi wa habari wenzangu kwamba ulituahidi ndani ya mwaka uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa. Nataka waandishi wa Tanzania wote ambao wanatazama leo hii.
Tukiwa hai. Mwenyezi Mungu akituweka hai itakuwa hivyo inshallah.
Kwa tutegemee ndoa.
Lakini mimi nilijua mwezi wa tatu, baby, umebadilisha eh?
Unajua mipango sio matumizi.
Life is change.
Yeah, kwa hiyo kadri mipango inavyozidi kwenda, lakini natarajia ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akipenda kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, mwezi wa makopakopa huu nataka kumwambia neno moja,
Jamani, na wengine waulize maswali, ni wewe tu.
Yuko vizuri huyu.
neno moja Tanzania wote wasikie.
Wengine jamani, maswali kwako. Mwamba na Mzanzibari au ni wewe unasema?
Nampenda.
Sasa mimi Msukuma. Mwambie neno moja leo hapa la makopakopa mwezi huu wa madabdab.
All right.
Shilole.
Wangu.
Mimi nampenda na asisikilize maneno ya watu.
Okay, Shilole.
I love you too.
Tumeona kwamba watu wanakuwa wanaficha, hasa mastaa wanaficha mahusiano, baadaye yanakuja yanakuwa. Lakini kama hivi leo juzi tu hapa juzi kati tumesikia kwamba Harmonize na Kajala ni wapenzi, japo walikuwa wanaficha na vitu kama hivyo. Kwako wewe unaizungumzia?
Of course kuna umuhimu wa kuficha mwanzo, kuangalia mindset za watu. Alafu ukiona kitu kimekaa vizuri basi, lakini mi pamoja na yote naona furaha ni kitu cha muhimu kuliko maelezo. Mi siwezi kumwogopa mtu yoyote kwa sababu ataniangalia vipi, atanisema vipi. The end of the day maisha ni ya kwangu, furaha ni ya kwangu. Mi nachotakiwa kutafuta furaha, na kama furaha naipata mahali, I don't care. That's why hata mimi watu wananisema sana kuhusu baby wangu, lakini mi sijali, na kwa sababu nampenda, naamini yeye ndo ananifanya mimi na grow every day. Kutokana na kule nyuma nilikuwa nikipatia mateso makubwa sana. Sasa hizi na enjoy, nafurahia maisha. Yaani nadhani hata mwenyewe mnaona sura yangu nikiwepo na nyinyi muda wote na furaha, yani sio furaha ya kuact. I'm so happy. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwa na furaha na maisha yake. Au baby unasemaje? Do you have something for us?
Nano? Sina kitu
Na kwa
All right.
kingine.
Kajala, kwa kweli haujawa surprise au fresh tu?
Twende pale.
Kajala ni dada yangu kumbuka. Kwa hivyo ingekuwa vizuri mngemuuliza yeye maswali hayo ambayo yanamuhusu, ila kama watu wameamua kupendana, sisi ni nani tukatae? Itakuwa ni uongo. Kwa wao kama wameamua kupendana ni wao wenyewe, kama vile ambavyo sisi tumeamua kufanyaje kupendana.
Pendana.
Okay.
Yes.
Na kumekuwa na issue kwamba mtu anapokuwa na mpenzi wake, mapenzi yanakuwa mazuri, unaficha aibu zake, baadaye mkishaachana unaanza kutibua.
Inategemea mmeachana vipi. Inategemea.
Na kwa mfano kama kumwambia mtu kwamba ana shida ya nguvu za kiume na vitu kama hivyo mbele ya watu, eh?
Hem, twende pale kwenye nanili.
Ana nguvu za kiume nani tena?
Yaani alikuwa anashindwa na vitu kama hivyo.
Mambo mengine mimi sielewi kwa kweli, msije mkanichonganisha na watu ambao nawaheshimu.
Sikia, anatakiwa watu hoji tukiwa na background ya hiyo nanili, twende.
Aha, tusogee pale, itapendeza.
Twendeni jamani.
Afu kweli jamani, hii swala la Wemasepetu utakuja kunitoa roho. Si ni Wema huyo? Jamani, nguo yangu tafadhalini. Designer mwenyewe ni mchanga.
Naomba msogelee kule mwisho.
Gauni langu dada, take care kufanya yote lakini gauni.
Sogea naye kule, sogea naye huko tafadhali, sogea naye huko. Tena tena.
Ehe, tuendelee pale tulipoishia basi.
Relax.
Washa taa hiyo babu.
Kijana aliyekuwa na taa ni mmoja na imezima betri.
Wamefanyaje? Hebu ndugu yangu sikiliza, sawa eh?
Maiki chini jamani, tushushe maiki chini.
Shusheni mic chini basi.
Bana da Shilole.
Chris upo mdogo wangu? Au Chris ameenda?
Huyu hapa yupo.
Shusha maiki jamani wanangu.
Sheni mic chini kidogo. Da Shilole.
Lile swali lingine nilikuwa nasema.
Miongoni mwa vitu ambavyo ROMMY aliniambia ni kwamba una wivu kupitiliza yani.
Ndo alivyokuambia yeye hana wivu.
Anasema una wivu yani noma sana.
Wewe ukiwa na mpenzi wako huwezi kuwa na wivu. Tusemeni ukweli wa Mungu. Nyinyi hamna wapenzi, hamna wivu kwa wapenzi wenu mnawapenda.
Zima taa moja wewe.
Semeni ukweli.
Kwa hiyo naona una wivu mimi ninakupenda, right?
No, nimemwambia na upenda wivu wako.
Hebu mbusu kwanza kama anakupenda.
Swali jingine.
Kuna swala la kupelekeshwa. Unaonekana kwamba Shilole ukiwa kwenye mahusiano unapelekesha sana watoto wa watu. Vipi kwa Roma?
Mimi ni mtoto wa nani?
Na wewe kauliza swali baada ya kuona jicho lako.
Jicho langu lifanya.
Ulivyoniangalia ndio maana akauliza hilo swali, uongo?
Mimi tunaona.
Tulia. Mdigo, mbona una haraka sana? Kwa kweli, to be honest, mimi napenda sana kusikilizwa. Uwe ni ukweli. Mimi ni mwanamke ambaye mara nyingi, I don't know, sijui ni kutokana na makuzi ambayo nimekuwa ya peke yangu, nimekuwa ni mwanamke ambaye napenda sana kusikilizwa. Kwa hiyo kuna wakati na take reaction, kuna wakati ndio hivyo, sometimes inazidi, but inakuwa ameshanizoea. Yeah.
Kuna post yako uliweza kuipost Instagram ukasema kwamba wewe ndo msanii wa kike mwimbaji una followers wengi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Kwani uongo? Na kwani wewe mbona unavyoniuliza kwa kebe ulikuwa unamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba ni kweli. Kwani uongo? Au semeni ukweli.
Kweli kabisa, una
Sio
Uongo kweli?
mpinzani.
kwamba una chuki labda na wasanii wa kike wengine.
Sina chuki. Nimeongea kitu ambacho kipo. Tena saizi wameongezeka, wamezidi, imekuwa 7.3.
Sile mafanikio nini hasa? Kwa sababu kuna wenzio wameanza way back
Ni kufanya vile vitu ambavyo vinaonekana kwenye jamii ni vya ukweli. Sijai kuwa muongo, mbabaifu, kudanganya watu. Nimekuwa ni msanii ambaye nina motivate, I mean motivation kwa watu wengi.
Yeah.
Hata wewe natumai nakuvutia kwa mambo yangu.
sana.
Kwa hiyo sijai kuwa muongo, natumai watu wengi wanajifunza kupitia mimi. That's why watu wengi wanaongezeka. Hamna kitu kingine.
Shilole, unafanya vizuri sana kwenye muziki, lakini hatukuoni kwenye tuzo Bongo hata kimataifa.
Yeah. Mungu atasaidia.
Kuna shida gani?
Kwani kuna mtu kapata tuzo hapa? Niambie nani kapata tuzo mara ya mwisho?
Wapo
Okay, Shilole,
Tuzo bado hazijaja.
lakini wanapata tuzo.
Zikija tutapata tu. I mean Kilimusic Award ndio ilikuwa natoa tuzo. Sasa hizi hamna. Mimi sasa hizi napata tuzo za heshima.
yeah.
Lakini tunaona nominees wasanii wapo wanapata nominees.
Wapi? Kina nani? Wapi?
Wapo kina Nandy, tunaona kina Diamond wanapata, lakini kwa nini wewe ndugu yangu hapa?
Tunataka tuzo za Tanzania.
Tunaona wasanii wadogo wanakuja kina Nandy wanafanya collab na watu wakubwa.
Yes, we are Tanzania. Nandy sio msanii mdogo, kajitahidi.
Sawa, akajitahidi, tunaelewa hilo.
Dada Shilole, tuzungumzie Shishi Gang. Msanii mwingine yupi ambaye anakuja Shishi Gang?
Tusiingiane maswali basi jamani.
Sasa huyu akijibu tunafanyaje ndugu zangu?
Uliza mmoja mmoja.
Ulizeni mmoja mmoja maswali ambayo atawajenga hata nyinyi pia.
Uliza. Shishi Gang, vipi tutegemee nini kutoka Shishi Gang baada ya kuja Lonzi?
Shishi Gengi, mpaka mmenifanya nimesahau jina langu la Shishi Gang, naitwa Shishi Gang. Of course, Shishi Gang ina wasanii, itakuwa na wasanii wengi kwa sababu kila kitu kiko kwenye ratiba. Baada ya Ronze kuna vitu vingine vitafuata. Wasanii wako wengi sana katika rebo yangu. Nitatambulisha mmoja baada ya mwingine. Saizi atakuja msanii wa kike.
Tulitegemea leo utakuja na msanii wako.
Ndio swala lilobakisha.
Tulitegemea utakuja na msanii wako, tumeona yani kama kumpush kwa sababu hii ni event kubwa ambayo anaweza kukutana na mastaa mbalimbali.
Atakuja next event. Tuna ma event kesho bado yapo, ma event kibao, nadhani unaelewa.
Eh, bwana Romy, lebo yetu lini uniambia unakuja na lebo ya wasanii wako?
Yo.
Hawa wanaongea hawa.
Baby, umefanya mambo hayo bila kuniambia. Umebadilika.
Wanaongea sana.
Na niko na lebo ipo vizuri na nitakwambia.
Okay jamani, au?